Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Reli TV, tumekutana kwenye kipindi cha Chambuzi za Reli. Leo tunakuletea jarida namba 38 ambalo lina habari mbalimbali. Unaweza kupata habari hizi kwenye tovuti yetu ya www.trc.co.tz. Pia habari za wizara yetu unaweza kuzipata kwenye tovuti yao ya www.mwt.go.tz. Tuna habari mbalimbali. Habari kubwa kwa siku ya leo tutakuelezea kwamba kuna tuzo ya uhabarishaji bora ambayo TRC imenyakua. Pia kuna mambo mbalimbali ya kuzingatia kwenye treni tutakueleza kwa siku ya leo. Bila kusahau tuna makala inayoelezea SGR ilivyoleta mabadiliko katika sekta ya uchukuzi. Pia kuna kipengele kile cha ana kwa ana.
Kwa ana.
Msisahau, hizo ni kwa uchache tu, tunazo nyingi. Uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi ili tukuletee yote hayo. Nipo na mtangazaji mwenzangu Amina Warsanga, mimi ni Othman Idi, bila kumsahau upande wa kamera kule yupo Hassan Mbonde na Ivan Mateni.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa Reli TV, kama tulivyokuambia, kuna habari kwamba TRC imenyakua tuzo ya uhabarishaji bora.
Naam, ndugu mtazamaji, hii habari ni kubwa kweli tu, inaenda kwa jina la TRC yenyakua tuzo kwa ubora wa kuhabarisha umma.
Naam.
Hivi karibuni Shirika la Reli Tanzania kupitia kitengo cha habari na uhusiano kwa umma imeibuka kidedea kwa kunyakua tuzo ya uandishi wenye tija, kwa lugha ya kigeni tunasema story change, stories of the change za mwaka 2024.
Story change.
Zinatolewa na taasisi ya Jamii Forums na kuwa taasisi ya serikali inayohabarisha umma kwa usahihi na kwa wakati.
Kwa wakati
Hili kwa kweli labda nileke vizuri, kwa kweli kama kitengo cha habari na uhusiano tumelipokea hili jambo kwa furaha sana, imetupa moyo na tumeona ni jinsi gani sisi kama kitengo cha habari tumeweza kufanya shirika letu likaweza kunyakua hii tuzo na tumelipa sifa kwa sababu unaonyesha uweledi wa jinsi gani tunafanya kazi kwa juhudi katika kuhabarisha umma
Naam. Na uharaka wa kujibu zile hoja za wananchi, na wananchi wanataka kufahamu, basi tunawapa taarifa kwa wakati.
zile hoja za wananchi. Ndio. Na ukizingatia kama sasa hivi sasa sisi ni shirika ambalo tunasema ni shirika nyeti, tunaendesha mradi mkubwa sana wa SGR.
Mradi mkubwa wa SGR
Tumekuwa tukipata vitu changamoto mbali kwa mbali, lakini tumekuwa kidedea, yani tumekuwa tuko ready, tunasema ready at work.
unazijibu.
Yani kila wakati tukiona kuna kitu fulani hakieleweki, yes,
Sawa sawa. Na tuzo hii ubora wake zaidi, Amina, ni kwamba wananchi wenyewe wamepiga kura.
wamepiga kura.
Yaani hakuna ile mmekaa mezani sijui Wamepiga wananchi kura tukashinda.
Hatujapendelewa, wamepiga kura na tumeshinda, tukashinda. Kwa hiyo ni hongera kwetu kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Reli Tanzania.
Kuna habari nyingine ambayo inasema SGR na mabadiliko katika sekta ya uchukuzi. Tunajua tena treni yetu hii ilianza, wanasema ilianza ujenzi wake mwaka 2017 na sasa hivi tayari vipande viwili vimeshaanza kazi.
17 kabisa.
Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro, Dodoma.
Dodoma
Kwa hiyo wanasema uchumi sasa hivi kama imekuja kuchachua uchumi wa nchi. Na kama tunavyoangalia kwamba treni yetu inaambiwa inatembea kwa kilomita 160 kwa saa, abiria, mizigo 120.
kwa ile la abiria 120 na 20,
Kwa hiyo hapo wafanyabiashara wanaambiwa kwamba ule muda ambao walikuwa wakisafirisha mizigo yao kwa siku 3 4, sasa hivi ni masaa tu
na tunasafirisha tani 10,000 za mizigo, ikianza ile sasa treni ya mizigo kwa wakati mmoja ambao sasa na maroli 500.
kwa wakati. Kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaambiwa tunatumia hii nafasi vizuri kwa sababu Tanzania ina ile kijiografia imekaa vizuri.
Vizuri kijiografia
Kwa hiyo kuna nchi kama 16 zinategemea sisi kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo kupitia bandari yetu.
sisi hapo usafirishaji kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam
Haya, tunaambiwa kwamba vifaa vimekwisha ingia na kazi imekwisha anza na abiria wamefurahia sana usafirishaji huu wa treni hii ya nishati ya umeme.
Ya umeme
Kuna habari nyingine inasema uwepo wa SGR.
unaashiria utoshelevu wa umeme nchini. Hayo sio maneno yetu, ni ya maneno ya naibu waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Biseko. Hivi karibuni alitumia usafiri wa treni ya SGR kusafiri kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, na kwa kufurahishwa kwake sasa jinsi treni hii inavyofanya kazi, akawaambia wananchi msiwe na wasiwasi.
Sio na wasiwasi.
Ukumbuke pia ni nani wa nishati Ni waziri wa nishati.
Waziri wa nishati pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati.
Ni waziri wa nishati. Na ana vyeo viwili. Kwa hiyo alisifia na akasema kwamba sasa hivi sisi tujivunie kwamba Tanzania tuna umeme wa kutosha, kwa sababu treni hii inatumia umeme na ina ufanisi katika safari yake, sababu alisafiri na akafika vizuri kwa wakati. Kwa hiyo Watanzania tuwaondoe wasiwasi, umeme upo.
Haya, ukiangalia ukurasa wa 7 wa jarida letu kuna picha mbalimbali zinaonyesha stesheni zetu hapa.
Ndio
Kuna stesheni hii inaonyesha stesheni ya Mwanza ambayo sasa hivi inaitwa ni stesheni ya Julius Nyerere ile.
Nyerere
Kwa hiyo unaona ujenzi wake ulivyokaa ni kama ngarawa vile. Unajua stesheni zetu zimejengwa hizi kuakisi hali halisi ya eneo husika.
hali halisi tunasema nature.
Ukiangalia hili jengo hapa la Shinyanga unaona kama mkato wa almasi.
Almasi.
Shinyanga almasi, jengo hili la Rocks.
La Dodoma hivi ni mawe, rocks. Tunasema mawe mawe. Ehe, kwa hiyo lina
Naitwa ile la Shinyanga ni Abeid Amani Karume.
Abeid Amani Karume. Na la Dodoma ni Mama Samia Station.
Tumezoea kuita la Shinyanga station.
Ni Mama Samia Station.
So umeona muundo wake ule?
Kwa hiyo muundo wake mabehewa yenyewe yalivyokaa.
Kama mabehewa yenyewe walivyokaa. Dar es Salaam hapa Tanzanite.
Tanzanite Station au Magufuli Station.
Magufuli Station.
Yes.
Na kuna lingine hapa laonekana la Tabora ambaye ni Hassan Mwinyi, mjengo la wanasema nyumba zile za machifu wale walivyokuwa wamekaa.
Aha, za Tabora. Kwa hiyo sisi kwa kweli stesheni zetu pia tunasema pia zinatukuza au zinakuza ile culture na uoto wetu wa asili na rasilimali Tanzania ilizonazo kama tunavyoziona. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa habari, kuwaambia kwamba hichi kimetokana na nini na nini. Kwa hiyo zinafurahisha. Wewe mwananchi usisite, tembelea stesheni hizi uweze kuona mambo mengi ambayo tunayo. Na kwa stesheni zetu hizi nyingi ambazo tunazo, zina maduka, zina migahawa, ni sehemu ya utalii, uwekezaji mbalimbali.
Uwekezaji mbalimbali wanaweza kuweka.
Kwa hiyo wananchi
Unaendelea kutazama kipindi cha Chambuzi za Reli. Tuna jarida namba 38 ambalo zina habari muhimu za hivi karibuni. Unaweza kupata habari hizi pia kupitia tovuti yetu ya www.trc.co.tz na tovuti ya wizara yetu ya www.mwt.go.tz. Pia kuna mitandao mingine ya kijamii.
na mitandao yetu ya kijamii ipo active. Tuna mitandao ya Facebook, tuna Twitter, tuna Instagram, tuna LinkedIn. Unaenda TZ Railways utapata taarifa zote zinazohusu shirika la reli Tanzania.
Haya, sasa ni ule wasaa wa kipengele cha ana kwa ana.
Karibu katika mahojiano ya ana kwa ana ambapo leo tumetembelea stesheni ya Ilala inayohusika na usafirishaji wa mizigo, na leo tuko na wakala wa mizigo kutoka Shirika la Reli Tanzania. Ataenda kutueleza shughuli mbalimbali zinazofanywa kwa ajili ya kukamilisha hadi kufikia hatua ya kuweza kusafirisha mzigo wa mteja. Tungependa kufahamu hatua gani mteja anatakiwa achukue ili kuweza kusafirisha mizigo yake kwa kutumia usafiri wetu wa reli.
Asante. Hatua ya kwanza ni kutambua aina ya mzigo ambao mteja anataka kusafirisha. Tukishajua aina ya mzigo ambao mteja anataka kusafirisha, hapo tunakwenda katika hatua ya pili kujua aina ya behewa litakalotumika katika kusafirisha mzigo huo. Hatua ya tatu ni kujua kwamba mzigo utapakiliwa katika kituo gani na utaenda kituo gani. Na baada ya hapo ni kumpa mteja proforma invoice ambayo itakuwa inaonesha jina la mpakiaji au jina la mtumaji pamoja na jina la mpokeaji, kuonesha kituo kilichopakiliwa mzigo na kituo ambacho mzigo utapakuliwa, na kuonesha kiasi cha gharama za usafirishaji ambazo anatakiwa kulipa. Baada ya kumpa proforma invoice, mteja anakwenda benki kulipa, na baadaye baada ya malipo atakuja kwetu kwa ajili ya kupewa behewa na tayari kwa ajili ya kupakia na hatimaye kusafirisha mzigo.
Unaweza ukatueleza ni aina gani ya bidhaa ama mizigo ambayo inasafirishwa na Shirika la Reli Tanzania?
Shirika la Reli Tanzania linasafirisha mizigo ya aina mbalimbali, lakini pia bidhaa mbalimbali kutoka viwandani kama vile saruji, sabuni, mafuta, ngano na kadhalika.
TRC ama Shirika la Reli Tanzania linasafirisha mizigo kuelekea mikoa gani?
Mikoa ambayo tunasafirisha mizigo ni Tabora, ambapo Tabora tunapeleka zaidi mbolea kwa ajili ya wakulima, sana sana wakulima wa tumbaku. Lakini pia tunapeleka mizigo Isaka kama vile Ngano kichele ambayo inavuka na kwenda nchi jirani ya Rwanda. Lakini vile vile tunapeleka saruji mkoa wa Kigoma ambayo inakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Burundi.
Treni moja ya mizigo inajumuisha mabehewa mangapi? Na pia mteja, ubebaji wa mizigo hapo unakuwaje? Mfano, mteja mwingine amekuja ana magodoro, mwingine ana pikipiki. Kwa hiyo tunataka tu tufahamu ile mizigo mnaweza mkaichanganya ama kuna mabehewa, ni kila behewa na aina ya mzigo wake.
Treni moja inakuwa na behewa 20 ambapo behewa moja kwa kiwango cha chini kabisa linakuwa na tani 40. Na ni mteja mwenyewe atakayesema kwamba labda nataka niweke mizigo mchanganyiko ndani ya behewa au hapana. Lakini si kila behewa au kila mizigo linaweza likapakia mizigo mchanganyiko. Kwa mfano, huwezi ukachanganya labda tuseme saruji pamoja na chakula, au ukachanganya labda saruji pamoja na vitu vyenye kulipuka au vimiminika. Hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaweza tukachanganya ni kama vile vifaa vya ujenzi. Vifaa vya ujenzi vyote tunaweza tukaweka katika behewa moja, lakini hatuwezi tukaweka kwa mfano vyakula na vitu ambavyo si vyakula. Hivyo hatuwezi kuweka sehemu moja.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya mahojiano yetu ya ana kwa ana ambapo leo tulikuwa naye Bi Grace Stanley, wakala wa mizigo kutoka shirika la Reli Tanzania, na ameweza kutueleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika la reli katika kuhakikisha usafirishaji wa mizigo ya wateja unakamilika. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mariam Katunge, hadi wakati ujao.
Asante sana Mariam Katunge, hiyo ni ana kwa ana.
Tanzania.
Haya, asante sana. Kuna huduma za usafiri wa treni ya SGR. Tunaambiwa SGR ina mambo mengi, kwa hiyo watu wanatakiwa wazingatie.
SGR. Ndio.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa pia uzingatie, hususan unapokuja kukata tiketi yako unatakiwa uwe na kitambulisho.
Wazingatie. Kwanza kabisa huwezi kusafiri bila tiketi. Hii sio daladala.
Sasa tutakatia huko huko.
Sio utakatia huko huko nitakuja tadandia, hapana. Shirika la reli kuna mfumo maalum umewekwa ili uweze kusafiri vizuri kwa nafasi. Kwa cha kwanza lazima uwe na tiketi,
Na tiketi. Na unapokuja kukata tiketi lazima uwe na kitambulisho.
kitambulisho
Hicho kitambulisho unaweza usionyeshe pale kwa tiketi, lakini saa ya kupanda treni lazima tuone tiketi yako na kitambulisho chako.
itakulazimu
Je, majina yanafanana?
chako. Kwa hiyo kitambulisho hichi ni cha taifa, leseni ya udereva, cha kupiga kura.
Ehe. Kuepusha yale mambo ya mtu kukata tiketi 20 anauza mwenyewe.
Sasa kuna mwingine anakuambia sina kitambulisho, lakini sisi tunasema huna vitambulisho vyote hivyo, unatakiwa na barua ya serikali ya mitaa.
Nenda serikali za mtaa. Ehe, wakutambulishe.
Ili hiyo ndio inakuja kutambulisha wewe uweze kupata ile tiketi, na tiketi zetu zinapatikana kwenye mtandao wa tovuti. Ukiingia kwenye mtandao wa Google unaandika tu SGR tickets, na kuja pale unaanza kufanya yale manunuzi ya tiketi yako kwa ufasaha zaidi.
SGR ticket.
Hizo
Haya, kuna habari nyingine ya mahafali ya 30 ya fana kule shule ya msingi Itigi.
ndio
Unajua shirika la reli sio zahanati tu, kuna shule, kuna chuo,
ni kubwa sana ndugu yangu, sio zahanati. Tuna shule, tuna chuo, tuna hoteli, tuna real estate wanasema.
kuna hoteli.
Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mahafali haya ya 30 ya shule ya msingi Itigi, imefanyika kule Itigi kule Singida.
Ndio. Itigi, Singida.
Kwa hiyo kule mahafali naambia yalifana sana. Na hii shule ipo kwa sababu ya kusaidia watoto wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi zile sehemu ambazo zilikuwa hazina shule.
Hazina shule.
Kutokana na sasa hivi shule za serikali imeongeza shule mpaka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kuna mipango ya kubadilisha shule hii sasa kuwaruhusu hata majirani kuingiza wanafunzi wao pale kusoma.
Majirani.
Shule inafanya vizuri, tukiangalia kwamba miaka mitatu mfululizo shule inaongoza.
Kwa hiyo ni swala la shirika la reli sasa kuitangaza.
Kuitangaza ni kubadilisha sera, ni sera zile kwamba ilikuwa ni shule kwa ajili ya wanafunzi watoto wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi maeneo mbalimbali, wanafunzi wanakuwa boarding pale, watoto wao wanasomeshwa.
Ili tuweze kupata kubadilisha sera. Wafanyakazi.
Lakini sasa kwa sababu shule sasa hivi ziko kila mahali, Serikali imeweka mitandao ya shule mpaka kwenye mitaa kule.
Mitaa
Kwa hiyo sasa yale mahitaji nayo yamepungua. Kwa hiyo wanafunzi kule nao wanapungua. Kwa hiyo sasa ni sera ya kubadilisha kwamba shule sasa ianze kusaidia jamii inayozunguka ile shule pale, kwa sababu shule inafanya vizuri, kuna boarding iko nzuri pale na walimu wako vizuri.
wanapungua, jamii inayozunguka. Vizuri,
Kwa hiyo tukiongeza wigo basi tutapata wanafunzi wengi zaidi.
wanafunzi wengi sana.
Kwa hiyo shule imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunasema kwa siku ya leo, Amina, hatuna la ziada. Mtu ambaye anataka kupata mengi ya jarida hili namba 38 anaweza kulipakua kwenye tovuti yetu kwa anwani ya www.trc.co.tz, au anaweza pia kwenda kwenye jarida hili kuangalia kwenye anwani ile ya wizara yetu www.mwt.go.tz na mitandao yetu, Amina.
Na mitandao yetu ya kijamii ipo active sana, inafahamika ni kwenye Facebook, kwenye Instagram, Twitter na LinkedIn. Unaandika tu address ya TZ Railways, unapakua taarifa nyingi zinazohusu shirika la reli Tanzania.
Hatuna la ziada. Upande wa pili wapiga picha ni Hassan Monde akiwa na Ivan Mateni, bila kumsahau msimamizi Mariam Katunge, mwandaji wa jarida hili Sami Omari, producer wetu hapa naye ni Hassan Monde huyo huyo, bila kumsahau mtangazaji mwenzangu Amina Walisanga.
AJ Warisanga.
Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, bye bye.
Bye bye.